Billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna 'ilma warzuqna fahma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna min ilmi nabiyyika Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa barik lana fihi. Biidhnillah, ikiwa tunaendelea na kitabu chetu Hilyatu Lubbil Masun ala Jawharil Maknun, kitabu cha Sheikh Ahmad Ad-Damanhuri. Na baada ya kuwa tumeisha tangulia kuelezea himdi na tukiendelea nayo, na leo tuko sehemu ya pili. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe. Anasema: amadda arbaba nuha wa rasama shamsa albayani fi suduri alulama. Tutaufafanua ubeti huu kwa siku ya leo biidhnillah, kwa kadiri ya vile Allah atavyotujalia kwa uchache wa maarifa yetu tulionayo. Amadda, yani Allahu Ta'ala, amadda arbaba nuha, amewapa mabwana wenye akili, warasama, na akathibitisha katika kuweka shamsa albayani, jua la ubainifu, fi suduri ulama, katika vifua vya wanazuoni. Maneno haya ndiyo darsa yetu kwa siku ya leo katika kitabu chetu hiki insha Allah. Sheikh anasema maana ya al-imdad. Sheikh anasema al-imdad bimaana i'ta'ul madad, maana yake ni kupewa madad, kupewa msaada. Wa huwa ziyadatu fil khair, nao ni ongezeko la ziada katika khairi. Kwa amadda bimaana al-imdad, ametoa Allah msaada kuwapa arbaba nuha, mabwana ashabul uqul, watu wenye akili. Warasama, na akathibitisha katika kuweka shamsa albayani, jua la ubainifu, fi suduri ulama, katika vifua vya wanazuoni. Katika Qur'an pia inatuashiria pale Allah subhana alipotueleza katika Suratul Anfal, idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min almalaikati murdifin, akielezea Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ndipo mlikuwa mkimtaka msaada Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu alikupeni usaidizi wa malaika wengi walioshuka kwa kufuatana. Anasema Shekhe katika kitabu chetu, wal arbabu, na maneno hayo yalipokaa hapo arbaba, anafafanua anasema wal arbab. Nini maana al arbab? Arbabu ni nini? Anasema arbab jamu, ni wingi, umetokana wingi huo na neno rabbin. Walmuradu bihi huna, na kusudiwa kwa neno hilo hapa as-sahib, yani ni bwana, ni bwana, kama ni sahibul bait, kama ni bwana mwenye nyumba au ni mwana wa mwenye kitu, yani sahibu shay ma, yani mtu mwenye kitu fulani anaitwa sahib. Akaendelea shekha akasema neno lingine tubainishia, wanuha, asema neno hili jamu limekuja kwa sigha ya wingi, mufradi wake tunasema nuhya, wa hiya alaqlu, ni akili. Warasmu, na neno hilo tumeona pia rasmu ni nini. Anasema warasmu huna, na neno hilo rasmu hapa katika ibara hii ibaratu anil ithbat, ni ibara maelezo yanahusiana na kuthibiti, yani kitu kipo, ndiyo maana yake. Walbayan, na tunaona katika maneno hayo aliyoweka katika ubeti shekhe ametamka neno, ameweka neno linasema walbayan, shamsal bayan. Asema albayan kwa maana ni nini? Tafsiri yake amesema almantiqu alfasihu, ni maneno ya utamkaji ya kutemkwa yaliyo wazi, yani alfasihu yaliyo wazi, yani hayajajifunga funga, maneno yako wazi, kila mtu anaelewa maneno hayo au matamshi hayo. Almu'ribu ni yenye kubainisha, amma fi dhamiri, jumla ya yote yaliyoko katika nyoyo. Adhamiri bimaana nafsi. Wa idafatuhu, na kuliunga kwake, kuliegemeza ilo neno albayani hilo, lima qablahu, kwa kile kilichokuwa kabla ilo neno albayani, min qabili lujaini lma, inatokana na mfanano wa kusema lujaini lma. Kule nasema shamsa albayani, ambayo ilikuwa inatakiwa ingeanza neno albayani ndio ikaja neno tamko la shamsa, lakini shamsa imetangulia ikaja albayani. Kama vile vile hapo ilikuwa pia itangulie neno almau alafu ndio ije lujain.
Ndio hapo shekha anasema wa idhafatuhu, na kuegemezwa kwake, yani kuungiwa kwake hiyo albayani lima qablahu, kwa kile kilichotangulia kabla ya neno hili albayani, min qabili lujaini alma, inatokana na namna inavyofanana na neno hili lujaini alma, ambayo yote haya yatakuja kufafanulia, tutayafafanua kwa kadiri vile Mola atavyotujalia. Asema wayahtamilu, lakini pia inachukuliwa ihtimal, yani inaweza kufanyiwa kazi ya kwamba tashbihu albayani, katika kufananisha ile bayani. Na tunaposema bayani hapa inakusudiwa ni zile kawaidu, ile elimu yenyewe, zile kawaidu za elimu hii ya balagha kama tutavyoona, binahari, kwa mchana. Fafihi, ndani yake katika maelezo haya tunapata migawanyiko ya fani kadhaa za ilmu albalagha. Kwanza tutapata maknia, ina maana kuna istiara maknia kama tutavyojaribu kubainisha, wa takhyiliya na takhyil, mambo ya kufikirika pia tutapata. Wahtamilu, lakini pia inabeba ihtimal, inachukuliwa kwamba hapo hapo tunaweza kupata istiaratu shams, kule kuazima kwa jua. Jua ndio limetumika pale, shams albayani, ile istiara kuazima jua pale, liqawaidu ilmi albayani, ni kwa ajili ya zile kanuni za ilmu albayani. Kwa hiyo kawaidu ikaondoshwa ikawekwa jua, kama tutavyokuja kubainisha pia. Falistiaratu tahqiqiyya, istiaratu haqiqiyya. Wa maana kauni albayani kashams, na pale tunapo maana ya kuwa labda ile ubainifu ni kama jua, annahu ni kwamba yadhharu bihi, inadhihiri, yani inayaonesha, yanaonekana, yadhharu yanaonekana au yanadhihiri, bihi, kupitia huo ubainifu ambao umefananishwa na jua, ghairuhu, mambo mengine yanaonekana, wa huwa almaani, nazo ni zile maana. Yani ile bayani inakusudia zile kawaida za kielimu. Ukisoma elimu hii ya balagha itakusaidia kujua mambo mengi. Kwa hiyo inakuwa ni mfano wa jua. Jua linapokuwa limechomoza, kwa sababu usiku mambo hayaonekani vizuri, lakini panapopambazuka asubuhi jua likachomoza, tayari watu wataona kila kitu kwa uwazi. Ndiyo mfano wa elimu hii kufananishwa na jua, kwa maana kwamba yadhharu bihi, inadhihiri kupitia kanuni hizo zimezofananishwa na jua, albayanu kashams, ghairuhu, vitu vinginevyo vinaonekana, huwa almaani, nayo zile maana. Kwa sababu kama hauna fani ya ilmu hizi balagha, yani iliyobeba maana zile fani tatu ndani yake na makorokoro yaliyo ndani yake mengi sana, utakuwa kama uko gizani gizani tu katika kuifasiri Qurani, utakuwa kama uko gizani gizani tu katika kufasiri hadithi. Yani wewe utakuwa unatafsiri kwa maneno tu jinsi ya Kiarabu kilichopangika pale cha Qurani, basi ndio utakuwa unatafsiri hivyo hivyo, hujui mafuhumu yake, hujui maana zake. Alam naj'al al-ardha mihada, utatafsiri hivyo hivyo, yani hutojua maani ni nini, makusudiwa ni nini. Kwa hiyo kuna vitu vingi vitakuwa vinakupita na kukufanya kuwa mbishi sana, mbishi sana. Hivyo tu. Anasema kama anna shamsa, kama ilivyojua, yadhharu biha ghairaha, Udhihiri kupitia jua hilo, vitu vinginevyo vinaonekana, vinakuwa wazi kwa kupitia jua. Jua likichomoza basi vitu vinaonekana. Usiku jua likiondoka, vitu vionekani vyote kwa uwazi wake. Wa in kana dhuhuru al-awwal ma'nawiyya, japo kule kudhihiri kwa hatua ya mwanzo tunakuzungumzia hapa kwa zile kawaid kufananishwa na jua ni kudhihiri kimaana. Wathani hisia, na huku kudhihiri kwa jua kwa hatua ya pili ni kwa kuonekana. Ai biitibari, yani kwa kuzingatia almutaalliqu fihima, kwa yale yanayofungamana kwa zote hizi istiaratu maanawia, kupitia zile kawaid na kupitia jua. Kawaid ukizisoma inakuwa ni mfano wa jua kukufungulia kujua maana ya maneno, ujue Qur'ani, kupe msaada kwenye hadithi na maneno mengine na vitabu vya mashairi. Na jua inafungamana na nini? Inafungamana na kutuonesha wazi hali halisi ya vitu mchana vinakuwa wazi kabisa. Akasema warasmu, na rasmu maana ubainifu, limaana albayani, kwa ile maana ya bayani, la lahu, si kwa ajili yake, yani la li nafsi albayani, si kwa ajili ya yule ule ubainifu. Kwa arrasmu bimaana huwa tawdihu walbayan, ni ule uwekaji wazi na ubainifu. Wasuduru, katika beti pale imetamka neno sudur bimaana jamu sadr. Sudur ni jamu, ni wingi, mufradi wake ni sadri, kifua. Murada bihi huna alqalb, kusudiwa neno hili hapa unakusudiwa moyo. Itajwa kifua lakini moyo, ai allatifa. Na hata katika moyo haikusudiwi moyo, inakusudiwa akili ambayo ni kitu, ni shay latifa ambayo la tura, haionwi kwa macho haya, kwa macho hivi. Fahuwa majazi bimartabataini, kama tutavyokuja kuonesha ni majazi yaliyopangika kwa daraja mbili, kwa maana kwamba umetajwa kifua lakini sio kifua, imetajwa moyo lakini sio moyo, bali kinakusudiwa ni kilichoko katika moyo ambao ni latif, aqili. Afalam yasiru fil ard fatakuna lahum qulubun yaqiluna biha, Qur'an anasema hivyo. Kwa hiyo Sheikh anaendelea akasema wa al, na ile alif na lam iliyoko katika fil ulama lilkamali, ni kwa ajili ya ukamilifu, kwa maana ni wanazuoni waliokamilika, ay alamilina, wanazuoni wenye kufanyia kazi elimu. Na hao ndio tunazidi kuwapoteza kila siku. Mwenyezi Mungu atuhifadhie, Allah turahim, atuhurumie. Wanazuoni wanakatika kila siku wenye kufanyia kazi elimu. Tunabakia sasa na watu Waswahili Waswahili sana. Wafihi, na ndani yake tanbihi, kuna kuwazindua watu ala anna alilma, juu ya kwamba elimu la yastaqiru, haiwezi elimu kukaa kutulizana, wala yathbut, wala haiwezi kuthubutu kuthibiti, yani yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit, illa fi qalbi, isipokuwa elimu itathibiti na kutulizana katika moyo. Takhalla, moyo uliojivua uliojiepusha, aniradhaili, kutoka katika mambo ya hovyo. Wanachuoni anatakiwa moyo wake uwe msafi, usiwe ni moyo umeujaa vitu vya ovyo, kibri, dharau, kujinyanyua, kujiona, kujisikia kwamba yeye ndio anajua sana kuliko wengine, kwamba hakuna mtu anaweza kujua isipokuwa yeye tu, na yeye ndio anajua sana, wengine wote hawajui, kwa wamfikii yeye.
Na kukaa na danganya danganya watu kwamba ndo anajua zaidi kuliko wengine, huyo tayari kaishaporomoka hapo. Limusadafatihi qalban, kwa kule kukuta kwake moyo ule, ile elimu, kwa kule kukuta kwake ule moyo khalia, upo wazi, umeepukana na hizo takataka radhail, fayatamakan, basi elimu ile itamakinika, itatulizana katika moyo. Sema fa innal hikmata, kwa sababu hakika ya hikma bimaana ya ilmu, idha lam tajid alqalba kadhalik, kama haikukuta moyo upo katika hali hiyo tulivyosifia, moyo safi, kwa kweli utajikuta una elimu lakini huna baraka ya elimu. Utakuta una elimu lakini huna nuru ya elimu. Yani una elimu kama hauna elimu, yani unaweza kushindwa hata na wale ambao hawana elimu, kwa sababu tayari umenyang'anywa siri ya elimu, kwa sababu nyoyo zetu chafu chafu sana. Fa innaha, hakika elimu hiyo, tarji'u, itarejea, min haithu ata, itarejea wapi? Kutoka kule ilipokuja, itarudi zake sehemu ilipotoka, elimu itarudi. Sasa utabakia tu, ni kweli umesoma, lakini hautokuwa na msaada wowote katika swala la kielimu, kwa utakuwa upo upo tu. Kwa hiyo tumeona amadda arbaba nuha, Allah amewapa mabwana wenye akili. Warasama shamsa albayan fi suduri alulama, na kathibitisha jua la bayana katika vifua vya wanazuoni. Yani tukasema Allahu Taala, Mwenyezi Mungu mtukufu, amadda alimdad, ametoa kheri, yani msaada. Huwa i'ta'u almadad almusaada, nayo ni kutoa ni utoaji wa madad, yani nguvu, msaada kwa wanazuoni. Tukasema kwamba Allahu amadda arbaba nuha, Mwenyezi Mungu amewapa mabwana wenye akili. Arbab tukasema jamu rabbi, kwamba arbab ni jamu, ni wingi uliotokana na rabbi. Wa rabbu huwa sahibu shay, na tukasema kwamba rabbu maana yake ni bwana mwenye jambo, kama useme rabbul bait, bwana mwenye nyumba. Tukabainisha nuha jamu nuhya, nuha ni jamu, yani ni wingi uliotokana na neno moja nuhya, yani kwa maana wa hiya al-aql, akili, yani ashabul uqul, ashab al-uquli, watu wenye akili. Tukasema al-imdad bimaana i'ta'u, ni kupewa, almadad msaada, wa huwa ziyadatu fil khair. Wal arbabu huna, na tukabainisha arbabu huna jamu rabb, jamu rabbi, tukasema walmuradu bi huna sahib, tukabainisha kwamba hapa inakusudiwa ni sahib, ni bwana. Lakini tukaja tukasema arrasmu, rasmu ni nini? Tukasema bimaana ithbat, warasmu huna ibaratu anil ithbat, kwamba ni maelezo yanayotokana na kuthibiti. Tukabainisha maana albayan kwamba huwa almantiqu alfasihu Almu'ribu amma fi dhamiri, yani nafsi, ni maneno yaliyo fasaha ya wazi kabisa yanayobainisha yote yaliyo katika nafsi. Adhamir bimaana nafsi. Tukaja tukasema habari hiyo ya kwamba albayanu bimaana nutqu ni utamkaji, fasihun, wa wazi kabisa, alladhi yubayinu ma fi qalbi, ambao unabainisha na kuweka wazi yale yaliyo katika moyo. Kwa sababu inawezekana indaka kathiru min almalumat, ukawa una mengi katika maalumati, kama vile kuna watu wengi wana maalumati, lakini wewe mwenye maalumati hayo la tastati'u an tukhbira an-nas, ukashindwa ukawa huwezi kuwaelezea watu. La tastati'u an tubayyina lahum, huwezi kuwabainishia, kujielezea huwezi, la mbele unapeleka nyuma, la nyuma unapeleka kushoto, yani hivyo. Lakini wa baadhi an-nas, baadhi ya watu, indahum ilmu yastati'u an yubayyinahu, kuna watu wana elimu, wana uwezo, wana malaka, wana haiba ya kuweza kubainisha. Kwa hiyo walihadha qala, kwa ajili amesema amadda arbaba nuha wa rasama shamsa albayan. Ametoa Mwenyezi Mungu anatoa vipaji, anatoa vipawa kuwapa watu wenye akili na kuthibitisha ile shamsa albayani kwamba na ilmu, wanamesoma ilmu. Na albayan kama tulivyosema, wadhihu alladhi kashams, ni ule uwazi ambao unakuwa kama jua. Tumebainisha fi suduri ulama, katika vifua vya wanazuoni, kwa maana kwamba wanazuoni wana elimu, kwa sababu kisha kuwa na ile elimu unakuwa una uwezo wa kujielezea, kama tulivyosema albayan huwa almantiqu alfasihu almu'ribu amma fi dhamir. Ni utamkaji wa maneno fasaha ya wazi ambayo inabainisha na kuweka wazi jumla yote yaliyo katika dhamiri. Na tukaelezea kule wa idhafatuhu lima qablahu, na kuungia neno hilo albayan kwa kile kilichotangulia kabla yake, maana imetangulia neno shams kabla neno bayan. Tukaelezea min qabili lujaini alma, ni katika aina ya kufanana na lujaini alma. Lujaini ni mmiminiko wa miayuko wa fedha kufananishwa na maji, kwa sababu inamiminika, inakuwa ni kimiminika na inakuwa ni meupe, kama vile maji yenyewe ni kimiminika na ni meupe. Kwa hiyo ule mmiminiko umefananishwa na maji, au maji yamefananishwa na kimiminiko cha lujain, miayuko wa fedha. Wayahtamilu tashbihu albayani bin nahari, na tukasema na inachukuliwa ihtimal ya kufananisha ile bayani, elimu yenyewe ile na mchana, ukiwa nayo ni kama huko mchana. Tukaelezea fihi fafihi makniya, kwamba ndani yake kuna istiara makniya wa tahyiliya. Allahu Taala, Mwenyezi Mungu Subhana wa Taala, amadda, ametoa, yani ata, ametoa Mwenyezi Mungu elimu hiyo kuwapa watu ili wapate kusaidia. Ashabul uqul, watu wenye akili, amewapa nini? Shams albayan, jua la ubainifu, kwa maana zile kawaid za kuweza kubainisha mambo. Na ilikuwa asili yake tuseme bayanu kashams, ubainifu kama jua, kama tulivyoashiria kule bayanu kashams, lakini ukisema shams, shamsul bayan kule tumeona katika ule ukurasa wetu tunausoma kwamba shams albayan nakuwaje? Shams albayan kwa asili ya maneno ni kwamba bayanu kashams. Albayan huwa dhuhur wal uduh, kama tulivyosema bayani ni uwazi, yani kule kudhihiri wal uduh, Yani albayan huwa dhahir wadhih, ni kitu kiko wazi kinaonekana. Mithlu shamsi, yani fil uduhihi wa dhuhurihi, yani kama vile jua. Kwa maana inakusudia hiyo elimu. Sasa kilichofanyika pale, tunarejea rejea tu katika kuweka sawa yale maneno, kama vile sharha kidogo kahadha. Thumma hudhifat adatu tashbihi, kisha ikaondoshwa ile kaf ambayo ni adatu tashbihi. Tumesema asili ya maneno katika jumla ilikuwa tuseme albayanu kashams, ndio asili ya siyaki ilikuwa ikae vile, albayanu kashams. Ikaondoshwa sasa nini? Adatu tashbih ambayo ni kaf, fa asbaha, ikawa albayanu shams. Na hiyo inakuja sasa kwa sigha ya mubalagha tena hapo, kama vile useme nisaukum harthul lakum, wake zenu ni mashamba yenu. Ina maana hapo kuna kafu, adatu tashbihi imeondoka, nisaukum kaharthul lakum, yani ile kaf ikawa imetoka pale. Sasa ndio ikawa fa asbaha bayanu shams. Kisha baada ya hapo ilivyogeuzwa ile ibara ikageuzwa vipi? Thumma taqaddama almushabbahu bihi ala almushabbah. Sasa ikatangulizwa jua ambayo ndio mushabbahu bihi kabla ya almushabbahu ambayo ndio bayani, ikawa shamsa albayani, baada ya kuwa badala ya kutangulia albayanu albayana shams, ikageuzwa. Thumma taqaddama almushabbahu bihi ala almushabbah. Kwa hiyo jua ikawa imetangulia kabla ya mushabbah ambayo ni bayani. Baada ya hapo wa udhifuhu ikaungiwa kama nilivyosema kule, fa asbaha, ikawa hakadha shamsu albayani ala sabili atashbihi albaligh, yani kwa njia sasa ya kuitengeneza tashbihi albalighi. Kwa tashbihi albalighi inageuzwa pia maneno wakati mwingine kama hivyo tumevyoona. Mushabbahu bihi anakuwa anatangulia, mushabbahu anachelewa. Kwa hiyo inakuwa kama vile shamsa albayani imegeuzwa ala sabili atashbihi albaligh, kama sayati, kama itakavyokuja insha Allah taala, kama sayatina insha Allah taala fil kitab, kama itavyotuijia katika kitabu tutakuta mlango huo maalum. Na kama vile alivyosema tena kule, inafanana na nini? Min qabili lujaini alma, vile vile ilikuwa almau lujain au almau kallujain, ikawa lujaini alma mushabbahu bihi akawa ametangulizwa ambao ni lujain, ambao ni miminiko wa miayuko wa fedha, alafu mushabbah akacheleweshwa ambao alma ni maji. Kwa nafsul kalam, maneno ni yale yale. Maana ilikuwa tuseme tena almau kallujaini, kaondoshwa pia adatu tashbih kaondoshwa, thumma hudhifat adatu tashbih, adatu tashbih imeondoshwa, fa asbaha almau lujain, ikawa maji ni lujain. Thumma quddima almushabbaha bihi, vile vile kisha ikatangulizwa mushabbahu bihi ambao ni nani? Ni lujain, ala almushabbah, kwa mushabbah, yani juu ya mushabbah, yani mushabbah akawa amecheleweshwa ambao ni maji. Sasa maki asili ni kutangulia useme almau lujain, sasa ikawa lujain alma. Lujain ina maana ni mushabbahu bihi, almau ni nani? Ni mushabbah. Sasa mushabbah akachelewa akatangulia nani? Lujain. Hiyo yote ni katika ala sabili atashbihi albaligh. Kwa hiyo inageuzwa pia hivyo. Faqulna lujainul ma, tukasema hivyo. Sasa na kanuni ya tashbihi albalighi kinaondoshwa nini? Inaondoshwa wajhu shabahi mahdhuf. Wajhu shabahi anakuwa hayupo. Litashbihi albalighi, kwa ajili ya kufidisha tashbihi baligh.
Haya, idafati shamsi ila albayani huna, tumeona pale kuliungia jua katika ubainifu, tumesema pale shams albayani. Sasa huku kuliegemeza jua katika ubainifu katika sentensi hii inakuwa vile vile min qabili lujeni alma, ni katika namna ya mfanano wa lujeni alma, yushbihu bihadha uslub, ambayo inafanana na mfumo huu. Wayahtamilu tashbihu albayani bin nahar, kama tulivyoona pia na tumeashiria, na ufananishwa kwa pia ule mchana, ule ubainifu unafananishwa na mchana. Annaharu, albayanu bin nahar, tukasema fafihi makniya wa takhyiliya. Lakini Sheikh anasema hunaka wajhun akhar, kuna namna ya sura nyingine. Shams albayan, ma maana shams albayan? Shamsu albayan yahtamilu an yakuna almaana bayanu kannahari, inaweza ikachukuliwa kwa maana kwamba ubainifu ni kama mchana, fil wuduhi, katika ule uwazi wake. Sasa albayanu yushbihu madha, ubainifu unafananishwa na nini? Zingatia kwa makini, sisi tuko hapa katika nini? Nahnu fi kalimati shams, tuko katika neno shams albayan. Kwa makini hapo, nashrahuha ndio tuna tafsiri hilo neno, lakini lazima tu tuna maswali ya kujiuliza katika kupata hapa. Mfano tumesema bayanu kanahari, ubainifu ni kama mchana, fil wuduhi, katika uwazi. Kwa hiyo anasema imma an yakuna maana albayanu mithlu shams, itakuwa ubainifu pia ni mfano wa nini? Wa jua. Kwa maana waqaddamna shamsa, tumelitanguliza jua, wa adafnaha, tukaenda kuliungia ila albayani, katika ubainifu. Kwa nini? Ala sabili tashbihi albaligh. Tuwe makini kidogo kwa kutafuta ile tashbihi, njia ya tashbihi albaligh. Warubama yakunu maana hakadha al-aslu bayanu mithlu an-nahari fi al-wuduh, na wakati mwingine inaweza kuwa maana yake kama namna hii kwamba asili tuseme bayanu mithlu an-nahari fi al-wuduh, alafu thumma hadhafna mushabbaha bihi, kisha tukaondosha mushabbaha bihi ambao ni jua. Yani tunaposema bayanu mithlu an-nahari, ina maana hapa tunakuwa tumemuondosha mushabbaha bihi, wajiina bilazim min lawazimihi. Tulivyomuondosha mushabbah bihi, tukaja sasa na kitu ni lazim miongoni mwa kitu ambacho kinalazimiana na mushabbahu bihi ambao ni an-nahar. An-nahar ule mchana, kwa sababu mchana unakuwa kwa kweli hauwezi kupatikana bila kuwa na jua. Kwa jua sasa pale ambao ndio linaleta mchana ambao ni mushabbahu bihi, tukawa tumeliondosha jua, alafu ukabaki mchana. Hadha uslubu isti'arat makniya. Hapa sasa tunapata ni mfumo wa istiara makniya, kwa sababu ma huwa shay'un alladhi yushiru ila an-nahar. Tutakuuliza swali, ni kitu gani ambacho kinachoashiria mchana? Lazima utajibu huwa shams, ni jua. Kwa hapa tunaposema bayanu mithlu nahar, hadha uslubu isti'arati makniya. Sasa huu unakuwa ni mfumo wa istiara ya maknia. Kwa nini? Kwa sababu huu mchana huu hatuwezi kuupata, hauwezi ukapatikana bila kuwa Na jua. Sasa jua halijatajwa likaondoshwa, ikawekwa lawazim ya jua ambayo ni mchana. Wakhfidh janahak liman ittaba'aka minal mu'minin, kama hapo inamisha mbawa zako kwa wafuasi wako, kwa maana ule unyenyekevu, kujishusha. Lakini janah huwa inapatikana kwa nani? Kwa ndege. Ndege akaondoshwa, ambao ndo mushabbahu bihi, ikawekwa lazim min lawazimihi, ambao ni mabawa ambayo yanalazimiana kuwa na ndege, kwa sababu ndege bila mabawa haitwi ndege huyo. Kwa hiyo ikawekwa kitu ambacho kinachojulisha kwamba yupo hapa japo hajatajwa. Ndio vile vile katika maelezo bayan mithlu nahar, hapa kuna istiara maknia, kwa sababu nahar ni katika lazim min lawazimihi ni ya nini? Ya shams. Japo shams hayupo, lakini mchana hawezi kupatikana bila ya jua. Kwa hiyo hadha uslub isti'arat makniya. Idhan kalimatu shams albayan. Kwa hiyo hapa tumeshapata neno jua ni kama shamsul bayan, yani kad takunu tashbihi albaligh, kama tumevyoona hapo hapo, tuna inaweza ikawa ni katika tashbihi baligh. Wataqaddama almushabbahu bihi ala almushabbah, kama tulivyoona mushabbahu bihi amemtangulia mushabbah na tumetoa maelezo yake. Thumma udhifa, kisha ndo ikaungiwa pale ya kwanza. Lakini hapo hapo wakad yakunu min babi istiara maknia, inaweza kuwa pia ni katika istiara maknia pale tunaposema albayanu annaharu, albayanu mithlu nahar, albayanu mithlu nahar, kama tumevyoona imeondoshwa jua, inakuwa imekuja, tumepata hapo fani nyingine kwamba ni istiara makini hapo hapo, ithbatu shamsi lilbayani. Lakini pia katika kulithibitisha jua katika ubainifu, tusamma takhyila, ni mambo yale ya kufikirika, yani taaliqu shams ala albayan, kule kufungamana jua na ubainifu ni mambo ya inakuwa ni takhyila. Wa tusamma takhyiliya kama sayatina, kama itavyokuja katika somo huitwa hiyo ni takhyil. Kwa hiyo tukiendelea anasema warubama yakunu maana hakadha al-aslu bayanu mithlu an-nahar fi al-wuduh, huenda yakun maana inakuwa maana yani bayanu mithlu nahari, mchana, yani ubainifu ni mfano wa mchana. Kwa hiyo tumesema huenda ikawa maana kwa namna hii kwamba al-aslu bayanu mithlu nahari, ubainifu ni mfano wa mchana uwazi wake, na tumetoa maelezo hayo fil wuduhi katika ile. Thumma hadhafna mushabbah bihi, kisha tukaondosha mushabbah bihi ambayo tumetoa maelezo hapo, uelewe. Wajina bilazim min lawazimihi, afu tukaja na kitu lazim katika lawazim zake ambayo ndio ile nahari, sababu jua si ndio alipo hapo tena, ambapo tukaeleza kwamba hii ni istiara maknia na chini kujulisha ambayo hii ni istiara maknia ni ile nahar alladhi yushiru ila nahar huwa shams, ni jua, kwa sababu jua ndio linafanya mwangaza wa mchana upatikane. Naam, tumetoa maelezo hayo. Kwa hiyo inakuwa ni katika istiara maknia, lakini pale pale tukapata kalimatu shams albayan, hapo tukapata tena tashbihi albaligh, lakini hapo hapo tukapata shamsu lilbayan tusamma takhyila, Tukaelezea taaliku shamsu ala albayan tusamma takhyila kama sayatina insha Allah, kama itavyotujia katika somo utakuta tunajaribu kurudia rudia hivi ili kwa ajili ya kuweka sawa. Kwa hapo tunakuwa tumepata vitu vitatu. Tumepata kwanza tashbihi balighi, tumeona, tumepata istiarat maknia, tumepata takhyila. Tukimalizia istiaratu shamsi, kama kule mwanzo kabisa tumeeleza liqawaidi ilmi albayan, katika swala la kufanya istiara katika jua kwa kupitia zile kawaid ilmu albayani kufananishwa na jua, kwa sababu zimeondoshwa kawaid ikawekwa jua kama tulivyotoa maelezo ya mwanzo. Maana yake qawaidu hadha alilmi kashams, maana yake ni kwamba tunasema kanuni za elimu hii, elimu hii ya fani ya balagha ni kama jua, alqawaidu mithlu shams. Sasa kilichofanyika ni nini? Tukimaliza somo letu, hudhifat alqawaid wajina bikalimati shams lidalalati alaiha fatakunu isti'aratu tasrihia, kwa inakuwa ni isti'ara tena tasrihia, kwa maana ikaondoshwa zile qawaid ikawekwa jua kwa ajili ya kuzitambulisha kwa bwana, yeye tumeondolewa, lakini tupo hapo, ni istiara tasrihia. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie khair na baraka. Alkamalu lillah, ukamilifu ni wa Allah. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tufungulie maarifa katika ilmu. Kwa haya machache katika kuelezea, tutakuja kuendelea na mlango mwingine biidhnillah.